Tunazidi kusonga mbele, msikilizaji na mdau wa Simulizi Club, katika riwaya hii inayokwenda kwa jina la Simu Namba 29, mtunzi akiwa ni Abiasi Mzigua, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tafadhali usisahau kusubscribe hapo ili uendelee kupata mwendelezo wa riwaya hii, lakini pia simulizi nyinginezo tamu kutoka hapa Simulizi Club. Na sasa ni sehemu ya 6 ya riwaya hii inayoitwa Simu Namba 29. Aliapa kutokukanyaga tena katika ardhi hiyo, ardhi ya jiji la Dar es Salaam, ardhi iliyokaribia kumtenganisha na uhuru wake kama sio utetezi kutoka kwa mtu mmoja. Ni simu ya wito kutoka kwa mtu huyo ndivyo vilivyomfanya afunge safari ya maelfu ya kilomita kutoka Sumbawanga mpaka Dar es Salaam. Alishuka kwenye basi akiwa amevaa tisheti nyekundu, kadeti yenye rangi ya kijivu, mgongoni akiwa amepakia begi dogo jeusi. Aliiweka sawa begi hilo, kisha akatazama kulia na kushoto ili ajue pa kuelekea. Mji haukuwa umebadilika sana, japo ilishapita miaka miwili tangu alipotengana nao. Alizitambuka hatua kadhaa fupi na nyepesi kutoka katika kituo hicho kikuu cha mabasi, akatoka mpaka nje. Alihitaji usafiri, lakini kabla ya hilo aliamua kuhakikisha jambo moja. Alirudi tena ndani ya kituo cha mabasi kwa mwendo fulani kabisa na ule aliokuwa akitoka nao. Alitembea kwa utaratibu huku akifanya migeuko ya mara kwa mara ya kushtukiza. Lengo ni kuhakikisha ikiwa kungekuwa na mtu anayemfuatilia. Alipojiridhisha kuwa hakukuwa na mtu mwenye habari naye, alitoa tiketi yake mfukoni, tiketi aliyosafiria, tiketi ambayo haikuwa na jina lake la halisi wala lile la utani. Akaichana tiketi hiyo, kisha huyo akatoka nje na kuchukua daladala. Alipokuwa ndani ya usafiri huo hakuwa kabisa katika utulivu. Kila mara alitoa simu yake kumpigia mtu, lakini simu ya mtu huyo haikuwa ikipatikana. Alijipa matumaini ya pengine mtu huyo majukumu ya kazi yamemfanya azime simu yake. Akajiamuru kuchukua uamuzi wa kumpigia baada ya muda kupita. Mgeni huyo wa jiji alihitaji sehemu ya kufikia. Anajijua si salama kabisa kwake kuzunguka hadharani, hasa kwa nyakati kama hizo ambazo jua huwa bado halijazama. Nyumba za wageni pia hazikuwa sehemu nzuri hata kidogo kwake. Hakuwa na mapatano kabisa na mifereji yote ya usalama wa mji huo. Akiwa humohumo ndani ya gari, akabadili laini iliyokuwa kwenye simu. Ile iliyokuwemo ilikuwa ni kwa kazi maalum kwa watu maalum. Akaweka nyingine ambayo huwa anaitumia mara kwa mara. Kisha akampigia mtu aliyekuwa amemsevu kama Amina Mzigo. Sekunde chache tu za mwito, simu ikapokelewa. Upo kwako Amina? Yule mgeni katika daladala aliuliza kwa sauti ya chini, sauti ya kujisikia yeye peke yake. Katika simu lilitoka jibu, kisha jamaa akauliza tena, mimi nipo Dar, nimeingia leo, naweza kuja kukusalimia? Alijibiwa jibu lililomfanya acheke kidogo, acheke kiasi cha kufungua mdomo wake. Pengo kubwa lililokuwa katika mstari wake wa meno juu likaonekana. Hamna Amina, nisamehe, imekuwa ghafla kwa sababu nimetaka kuja kufungasha mwenyewe mzigo safari hii. Akamaliza kwa kudanganya. Amina wa kwenye simu akamjibu, na mgeni wetu wa jiji akauliza, hivi ni Tandale vile? Amina akaitikia, basi nikishuka nitakupigia. Amina akakubali. Jamaa akakata simu na sasa akapata mwelekeo mpya, huku akisubiri wakati ambao yule mtu aliyemfanya aje tena Dar es Salaam atapatikana. Nusu saa ilipita, jamaa alikuwa amefika mitaa ya Tandale, mitaa ambayo hakuwahi kufika kabla maishani mwake, mitaa ambayo mpangilio mbovu wa nyumba ulitengwa kwa vichochoro vingi vyembamba. Mwendo wake na namna alivyokuwa akishangaa mgeni huyu vikawatamanisha vijana wahuni wa mitaa hiyo na kumtupia macho. Alipotoa simu yake, hayakuwa macho tena ya vijana hao yaliyovutwa, ni miguu iliyowekewa mshawasha. Wakaanza kumfuatilia kwa nyuma. Mgeni huyu alimpigia Amina, mwenyeji wake, na muda huo alikuwa akipokea maelekezo, hivyo ilimlazimu atembee huku simu ikiwa sikioni.
Dodo likazidi kuwavutia wale waliokuwa wakihitaji kulitungua. Wahuni waliendelea kumfuatilia. Baada ya vichochoro viwili vitatu hivi, wahuni wakaona ni muda mwafaka wa kumvamia na kufanikisha lile walikuwa wamekusudia. Wawili walimzungukia kwa mbele, halafu nyuma wakawa watatu. Baadhi wakawa wameshika visu na bisibisi. Walitaka kumfanyia uporaji mgeni wa mji. Yule mtu baada ya kuona hivyo alisimama, kisha akatabasamu kama kawaida. Sehemu ya kinywa chake iliyokosa jino ilionekana, bonge moja la pengo. Wale wezi wakasogea. Yule jamaa akakata simu yake. Ni kweli alikuwa ni mgeni wa mji kwa wakati huo, lakini alikuwa ni mwenyeji wa fujo kwa wakati huo. Vijana wale wahuni walikipata kilichomfanya Mtemakuni asisahaulike na walimwengu. Ndani ya dakika mbili tu, wale wote watano wakawa wako chini wakiugulia maumivu, kila mmoja akikamata kiungo chake. Hakuna aliyeweza kuamsha walau kifundo chake cha mkono. Walipokea kipigo cha maana. Yule mtu huyo akaendelea na safari yake. Muda mfupi baada ya maelekezo, jamaa alikuwa amefika kwa Amina, Amina Mzigo, kama alivyokuwa amehifadhiwa katika simu yake. Ehe, niambie Bwana Sanga, unaionaje da? Swali lilitoka kwa Amina. Naam, jamaa yetu mgeni wa mji ambaye safari yake ilianzia kituo kikuu cha mabasi mpaka Tandale alikuwa ni Sanga, mtu ambaye alitoka kupigiwa na Koplo Kaisali siku mbili zilizokuwa zimepita. Sanga alikuwa ni askari polisi, japo mwanzoni kabla ya kufanya kosa ambalo lilikaribia kumfanya hukumiwe kifungo gerezani. Kesi yake ikapokea utetezi mkubwa mno kutoka kwa Koplo Kaisal, akasamehewa kwa kufutwa kazi. Kuanzia hapo, Sanga alimhesabu Koplo Kaisal kama mtu muhimu sana katika maisha yake, na ndio maana haikuwa ngumu kwake kuutii wito huo, ili hali alishajiapiza kutokukanyaga tena katika mkoa wa Dar es Salaam. Sanga hakuwa akifahamu lolote lile kumhusu Koplo Kaisal na hakuwa na nia yoyote ya kuja kwa Amina tangu alipokuwa akitoka Sumbawanga. Alikwenda kwa mwanamke huyo baada ya kumkosa Koplo Kaisal katika simu. Amina ni mwanamke ambaye hawakuwahi kuonana, ni mwanamke wa mjini tu. Amina na Sanga walifahamiana kupitia simu. Sanga alipewa namba ya Amina na mfanyabiashara mwenzie wa huko huko Sumbawanga. Kazi ya Amina mara nyingi ni kuwafungashia mizigo ya nguo za mitumba wafanyabiashara wa mikoani, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya Sanga kuchukulia namba ya mwanamke huyo na kuihifadhi kama Amina Mzigo. Mawasiliano yao hayakuishia katika biashara pekee, yakafikia mpaka katika kujuliana familia. Sanga alipojaribu kumuuliza Amina kuhusu mumewe, akajibu kuwa hajaolewa na hana mpango wa kuolewa. Na hilo ndilo lililompa kiburi Sanga kutoogopa kumpigia simu mwanamke huyo na kumwambia kuhusu kumtembelea. Kigiza kilikuwa kimeshaanza kuingia, na mara kwa mara Sanga alipojaribu kumpigia Koplo Kaisal, namba ilikuwa haipatikani. Sanga hakuwa na lengo kabisa la kulala katika nyumba hiyo kwa usiku huo, kwa sababu nyumba yenyewe ilikuwa ni ya chumba kimoja tu. Lakini akilini mwa Amina hali ilikuwa tofauti. Ile kauli ya Sanga kuropoka kuwa amekuja kufungasha mzigo, akilini mwa mwanamke huyo kukawa kunahesabika minoti tu katika begi alilokuwa amelibeba Sanga. Mwanamke huyo akajipanga kutumia vyema mwili wake ambao ulikuwa ni wa mviringo wa wastani. Baada ya robo saa tu ya mazungumzo, alitoka chumbani humo na kuaga kuwa anakwenda msalani mara moja. Ni kweli alikwenda aliposema, lakini hakufanya haja yoyote ile. Akachukua ndoo ya maji na kujimwagia mwili mzima, kisha akavua gauni alilokuwa amevaa. Mwilini akabaki na kanga moja tu na ule ubichi, basi kanga ikawa imeukamata mwili wake ipasavyo. Kwa mwendo wa twiga na upole wa hatua za jongoo, Amina huyo akaingia ndani. Mbabe wa mapigano Sanga alikuwa amezungushwa utandu mgumu kabisa wa buibui. Kuchomoka haikuwa rahisi. Msikilizaji, tunaishia hapo katika sehemu ya 6 ya riwaya hii inayoitwa Simu Namba 29, mtunzi akiwa ni Abiasi Mzigua, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Endelea kutufuatilia Simulizi Club kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa upande wa simu tunapatikana kupitia 0743 21 23.